Tukiachana na riadha tuzamie mchezo wa judo. Ni kwamba timu ya taifa mchezo wa judo inapasha misuli katika ukumbi wa Kasarani. Wanajiandaa kwa ajili ya mashindano ya judo ya bara Afrika ambayo yatakuwa yanaandaliwa nchini Ivory Coast kuanzia hapa Aprili 25 hadi 27 mwaka huu. Niliweza kuwatembelea mazoezini kuzungumza na wachezaji akiwemo mwakilishi pekee wa Kenya katika hasa michezo ya Olimpiki mwaka jana, namzungumzia Zeddy Cherotich, sawia pia na kocha wa kigeni kutoka Japan, na hivi ndivyo walizozungumzia kuhusiana na maandalizi yao. So thank you so much. Just introduce yourself and talk to us about today's training and maybe what have you been working on so far.
Kwa majina naitwa Boniface Mkonyi. Zoezi ya leo imekuwa best. Tumetrain, tumeimprove. Sasa naona tuko on another level. Tunaendelea kujituma na tuna prepare for the National League iko Kwale. Tunajituma to the best.
Wakati mnajiandaa kwa National League, pengine utazungumziaje ligi imekuwaje msimu huu, na pia kumekuwepo na ushindani, na kama hujakuwepo nini kinafaa kufanya?
Hii ligi hii mwaka imekuwa challenging juu watu wameimprove, majudoka wako best na tuko na another level. Ni kujituma tu na
Tuzungumzie kuhusiana na maandalizi ya mashindano ya bara Afrika ambayo itakuwa inaandaliwa kule Ivory Coast, pengine yako vipi maandalizi haya?
Haya maandalizi yako sawa, tumejituma kabisa. Coaches wetu wanafanya kitu muhimu na ametu build up na tunaendelea kujituma hivyo hivyo. Tukienda huko Ivory nini Cote d'Ivoire tutajituma na tutakuja na medal.
Ulikuwa katika kikosi ambacho kiliweza kushiriki kule Georgia. Je, ni yapi ambayo ulijifunza na unashughulikia wapi haswa?
Nilijifunza mengi, nashughulikia upande wa gripping, kumite na najituma hapo hapo juu power niko sawa.
Asante sana na kila laheri.
Asante.
Shukran sana Zeddy Cherotich kwa kuungana nasi. Tuanze tu, mazoezi yamekuwaje na msimu huu kwenye ligi ya judo umekuwaje?
Mazoezi ya huu mwaka tumejikakamua, tuko tayari. Kila mchezaji naona kila mtu amekuwa ready, amekuwa tayari. Saa hii tuko na coach ambaye ametoka Japan, ametusaidia sana kwa techniques na naona kutakuwa na mabadiliko kwa nchi yetu ya Kenya.
Zungumzie mashindano yajayo ya Afrika kule Cote d'Ivoire. Je, kikosi kiko vipi na we mwenyewe upo vipi?
Wachezaji pia wako tayari kwa hii competition ambayo iko mbele yetu. Kila mtu amejituma na tukipewa nafasi ya watu wengi, kwa sababu saa hii nimeona kila mtu anataka kuenda kuwakilisha nchi. Saa hii hata ni vigumu sana kuchagua nani ni nani, kwa sababu kila mtu ako tayari. Mimi haswa niko tayari, naenda kujitetea na naenda naomba Mungu aweze kutulinda tuweze kupata medali kwa wingi. Yeah.
Zeddy, umeshiriki mashindano makubwa ukiwa Mkenya peke yake wa kike na kwa ujumla kuwakilisha mchezo huu wa judo katika michezo ya Olimpiki. Je, imekufunza yepi ambayo umerejea na kuweza kuwapa angalau somo hawa wenzako?
Mimi haswa nina furaha sana kwa the first Olympian to represent the country. Kwangu binafsi imenifunza mambo mengi sana, especially saa hii kwa the ladies ambaye the upcoming ladies, nawahimiza si judo peke yake ambayo unaweza faulu, even the other sports unaweza faulu kama uko tayari kufunzwa na kama uko tayari kujituma wewe mwenyewe. Yeah.
Ni wapi ambako unahisi kwamba kibinafsi ulikuwa na ulegevu kidogo na sasa hivi unashughulikia?
Nilikuwa na ulegevu kwa upande wa speed na posture, body posture. Sasa hii coach ameweza kutufunza na niko tayari kwa hii competition ambayo iko mbele yangu. Yes.
Asante sana na kila laheri Zeddy.
Shukran.
So thank you very much, Coach. Welcome on KTN. Just introduce yourself and talk to us. How is the team training?
Yeah, that's good. We gathered here, national athletes And yeah, lately 20 or 30 athletes come here and they do good practice.
Of course, taking that action of coming from Japan and being here, making sure all these athletes are well actually sharpen their skills, how does it feel being in Kenya?
Yeah, they have good potential. They have good power and they have long leg, long arms, and they have good spirits. So they have good talent. It's not difficult to refine it.
The upcoming games are in Ivory Coast. Maybe what do we expect from the squad and you?
Yeah, lately we go to African Open and some of them get medals and they won sometimes. So they are improving. I can say it with confidence. So in the African Championships also, I'm looking forward to get medals and many win.
Maybe what is the difference when it comes to Kenya and Japan in judo? What have you noted is the difference?
Yeah, I think it's different is experience. In Japan, they practice very long time, one day, and we have many types of athletes, many judoka. So they practice usually with many types of judo. But in this country, not only many, not so many, and they have similar judo. So and many judo clubs, they don't have large space to practice.
Kikosi cha timu ya taifa ya judo ambacho kipo kambini, kambi ni ya kutwa na pakubwa, wanajiandaa kwa michuano ya barani Afrika. Swali la mtandao nilikuuliza, je, unahisi kwamba hawa Manchester City mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka Uingereza wameweza kuishiwa na ubabe?